Katika ushirikishwaji wa wadau utakaoendelea kwa siku 14, wataalam wa afya wanatoa maoni yao kuhusu miswada minne ya afya inayopendekezwa ambayo ni mswada wa bima ya afya ya jamii, mswada wa huduma ya afya ya msingi, mswada wa fedha za kustawisha vituo vya afya na mswada wa kujumuisha mfumo wa dijitali katika afya. Mswada wa bima ya afya ya jamii umebuniwa kubadili bima iliyoko sasa ya NHIF. Tofauti na NHIF, mswada huu utahakikishia huduma Wakenya wote kwa kuwalenga waliojaliwa kusaidia wasioweza kugharamia matibabu kikamilifu.
When you go to the social health insurance, you'll find about 3 funds. They are not that you are going to contribute 3 times. No. You're only going to contribute once.
Katibu mkuu wa huduma za matibabu Harry Kimtai amesema makato ya asilimia 2.75 ya bima ya afya yanaweza kubadilika kuhakikisha kuwa huduma za afya zinabaki nafuu kwa Wakenya wote.
If you bring everybody on board, everybody is contributing. And therefore, you'll be able to either review the amount that is payable.
Mswada wa huduma ya afya ya msingi unapania kuimarisha huduma za afya katika vituo vya ngazi ya chini kama kituo cha kwanza kinachotembelewa na Wakenya wengi wanaosaka huduma za afya. Mswada huu, iwapo utakuwa sheria, utafadhiliwa na hazina ya serikali.
The Primary Healthcare Bill now brings on board the community health promoters.
Who employs these people? Who are they responsible to? And how are they employed?
We may just be abetting something, poor health for the poor, poor medicine for the poor.
Actually, the work here we are putting community health promoters to do. In Cuba, it is the doctor who does it.
Mswada wa tatu ni mswada wa fedha za uboreshaji wa kituo cha afya unaolenga kuhakikisha mtaji unaotokana na hospitali unasalia ndani ya hospitali kwa matumizi na manufaa yake binafsi.
Sometimes you just need to go to the nearby hospital, which is equipped with a doctor, with diagnostic equipment that will support diagnosis of the disease.
Ili kuhakikisha rekodi za kila mgonjwa zinanakiliwa kwa njia bora, mswada wa afya wa dijitali umependekezwa. Iwapo utakuwa sheria, utahakikisha kwamba wataalamu wa afya wanapata kwa urahisi jumbe muhimu wakati wa kuwasilisha tiba. Ben Kirera, K24, Nairobi.